Swali la kizushi. Kwa mfano record label ya WCB ikikutaka wewe uwepo pale, yani wakusaini kama msanii, vipi?
Nakwenda kwa sababu mimi najichanganya. Mimi ni mtu wa kujichanganya. Kwa wazee nipo na kwa vijana nipo. Kwa hiyo wakinitaka nikasaini lebo chini ya Diamond nakwenda. Watu wengine walisema maneno mabaya na wengine wakatangaza nimeaga dunia, na sanduku la gharama walinichongea kwa mapenzi yake Jalali leo nachechemea. Vijana wa zamani tofauti ipo kubwa sana. Vijana wa leo anaandika mistari mitatu, anaingia studio anarekodi kinanda beat, lakini sisi tunapiga live. Kwa hiyo tofauti iko kubwa sana, yeah.
Sawa, Rayvanny aliweza kutumia kipande chako cha wimbo. Ilikuwaje? Ni uliweza kuzungumza, yani alikuomba, ni ilikuwaje hapo katikati?
Ya kampuni ya Wasafi kwa kupitia meneja Tale alinipigia simu akataka tuonane mimi na yeye, lakini wakati ananipigia simu anataka onane mimi na yeye, sikujua ananiitia nini, ila nilipofika pale ofisini kwao ndo akaniambia, bwana, tumekuita, shida yetu tunataka tuirudie nyimbo ya mapenzi ya siri au siri ya nini, unasemaje mzee? Kaambia sawa, kama nataka kurudia nyinyi mmejipangaje? Kwa sema tunataka kusikiliza wewe. Kwa hiyo mimi nilipowaambia zile matakwa yangu wakayatekeleza, wakarekodi na baadaye nikafanya nao shoot.
Kwa hiyo haukunyonya, ulipata faida, sio?
Kwa kile nilichokitamka mimi ndicho wao walichokifanya. Nawashukuru sana.
Okay, tuzungumzie hiki kitu ambacho ni makundi. Kwa mfano mziki wenu ambao tuseme ni vijana wa zamani, si ndio? Walikuwa wana makundi yao ambayo wanafanya kazi na yanakaa kwa muda mrefu sana, lakini sasa hivi kizazi kipya watu wanaanzisha makundi kama vile labda record label fulani, umeona, lakini baadaye watu wanaanza kujitoa. Kwa upande wako, mtu ambie, zamani kulikuwa kuna kitu gani ambacho kinawafanya wasanii wanakuwa pamoja kwa muda mrefu zaidi?
Kitu kikubwa upendo na ushirikiano. Kipindi kile upendo kwetu sisi wakati tuko vijana ulitawala sana. Ndio maana hata zile bendi tulizozipiga sisi zimeweza kusimama mpaka leo. Kwa mfano Mlimani Park Sikinde iko mpaka leo. Msondo Juwata ipo mpaka leo kwa sababu ya msingi wa nyumba. Si umeona hii gorofa? Kwa hiyo kama msingi wake ungekuwa sio imara, gorofa linaanguka. Kwa hiyo sisi tulitengenezewa misingi imara, ndio maana umeona zile bendi ziko mpaka leo. Kwa hiyo vijana wetu wa leo hawana misingi ile imara, hawana upendo. Hata muziki wa dansi nao unatetereka kama hakuna upendo. Kazi yoyote kama nyinyi, hata nyinyi hapa kama mpendana mwezi fika mbali. Si umenielewa? Yes.
Sawa, mimi nataka nifahamu kile kipengele kipande ambacho kiliimbwa kwenye Siri ya Nini ambacho aliweza kukitumia pia Rayvanny. Tuambie ule mwimbo mzima, kwa sababu ulipata fursa pia wa kusikiliza. Una usemaje ule wimbo? Kwa sababu umesema vijana wengi wanaandika tu mistari miwili wanaingia studio. Kwa ule wimbo ambao ulikuwa na mashairi ya kwako mpaka ukatoa baraka za kuweza kutumiwa mule ndani verse yako, mziki mzima ni Siri ya Nini, kile kipande cha Rayvanny pamoja na mashairi mengine, kwa upande wako ukiusikiliza unapata kitu gani?
Kautendea haki kwa kifupi. Kijana Rayvanny kautendea haki ule muziki. Hata ile sehemu aloweka ya kurap wameutendea haki. Nimefurahi. Kwa kweli nimefurahi. Namshukuru Mungu.
Safi. Kwa kumalizia, unawashauri nini sasa vijana wa leo wafanye nini ili waweze kuandika kama miziki ambayo mlikuwa mnaandika nyinyi, miziki yenu ilikuwa inaishi mpaka sasa hivi, Siri ya Nini ikipigwa mtu anaelewa ni nini kinachoimbwa, si ndio? Unawashauri nini
vijana wa leo? Nawaomba na kuwasihi, sisi ambao Mwenyezi Mungu bado ametuweka hai mpaka leo, waje tuwape siri ambayo iko ndani kabisa ya muziki, waje tuwape siri. Lakini siwashauri tu vijana wa leo na wazee wenzangu, nawaambia tusikate tamaa.
Labda swali la kizushi, kwa mfano record label ya WCB ikikutaka wewe uwepo pale, yani wakusaini kama msanii, vipi?
Nakwenda kwa sababu mimi najichanganya. Mimi ni mtu wa kujichanganya. Kwa wazee nipo na kwa vijana nipo. Kwa hiyo wakinitaka nikasaini lebo chini ya Diamond nakwenda.